Kutakuwa na kongamano kubwa la wawekezaji ambao wako kwenye sekta ya michezo, sekta ya sanaa, sekta ya huduma ambayo kwa Kiswahili tunasema sekta ya ukarimu au kwa Kiingereza sekta ya hospitality, ili kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakanufaika na fursa na unafuu ambao unatolewa na kituo cha uwekezaji ili waweze kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali ambayo yatatoa huduma kipindi ambapo nchi yetu itakuwa mwenyeji wa mashindano ya soka barani Afrika maarufu kama jina AFCON mwaka 2027. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kufungua fursa katika nchi yetu, akitoa nafasi pia ya taifa letu kuwa wenyeji wa michuano haya. Michuano hii kwa wastani huwa inaleta wageni kati ya milioni 1 mpaka milioni 2 katika mwezi mzima ambao michuano hii itakuwepo katika nchi mwenyeji, na kwetu sisi Tanzania ni fursa kubwa sana. Kutakuwa na mechi ambazo zitachezwa Dar es Salaam, Dodoma, ingechezwa Arusha pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo ni maeneo ya fursa kubwa sana kwa nchi yetu. Na lengo la mkutano wetu ni kuwaita wadau ambao wanataka kuwekeza kwenye mahoteli, wanaotaka kuwekeza kwenye migahawa, wanaotaka kuwekeza kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo ujenzi wa viwanja vya michezo. Una shule, unataka kujenga viwanja vya michezo kwenye eneo lako, mkutano huu unakuhusu. Lakini sio tu kwenye michezo ya soka, wale ambao wanataka kuwekeza pia kwenye michezo mbalimbali ikiwemo riadha, unataka kuwekeza kwenye michezo ikiwemo ya kuogelea. Kuna nafuu nyingi sana za kikodi ambazo serikali ya awamu ya sita imeziweka kwa ajili ya Watanzania ili waweze kuwekeza kwa urahisi. Nafuu hizi zinakupunguzia ushuru pamoja na kodi mbalimbali wakati unaingiza bidhaa zako ikiwemo bidhaa za mitaji, ili uweze kuwekeza kwa haraka na kwa urahisi, wewe unufaike pamoja na nchi yako iweze kunufaika. Pia kuwa na kongamano lenye washiriki kati ya 150 na 200, lakini pia tutumie nafasi hii kuwaalika Watanzania wote ambao wanataka kushiriki kuja kufahamu. Tutakuwa live katika mitandao ya kijamii, kurasa zetu za Twitter, kurasa zetu za Facebook, YouTube pamoja na Instagram, na wanaweza wakatufuatilia kupitia tovuti ya kituo cha uwekezaji. Lakini pia yeyote atakayetaka kujumuika na sisi hatutamkatalia, anakaribishwa katika ukumbi wa JNICC, Julius Nyerere International Convention Center, jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi ili apate kupata hii elimu imsaidie kuwekeza kwa urahisi.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.